Siku ya jana Diamond Platnumz ali make headlines baada ya kuwa ameposti video ambayo inaonyesha ni makao makuu mapya ya lebo yake ya WCB, ambapo aliandika "New year, new headquarter, trust me you ain't see shit yet." Wasanii wote wa WCB wakawa wameposti hiyo video, kitu ambacho watu wakabaki wanajiuliza, ama watu walijudge moja kwa moja kwamba hii ni nyumba ya Diamond Platnumz kwa sababu hakusema hapa. Kwa hiyo kukawa kuna watu makundi mawili ambao wanasema kwamba ni nyumba ya Diamond wakampongeza, lakini wengine pia ambao wakawa wanasema kwamba hii ni nyumba ambayo ni ya mtu mwingine lakini WCB wamepanga. Kwa sababu hakusema kama ni yake ama amepanga, basi kumekuwepo na mkanganyiko mkubwa sana katika hizo facts. Sasa Mange Kimambi akawa amefuatilia na akaweka picha ya dada anaitwa Resti na akawa amesema kwamba hii ni nyumba ya mzazi mwenzake na Resti ambaye anasema kwamba kwa sasa yupo jela na kwamba nyumba hiyo ilijengwa kama miaka 5 iliyopita. Hapa hakuwa na facts nyingi sana, kwa hiyo watu ikawa ngumu sana kuweza kujua kama ni kweli ama vipi. So ameweka post nyingine ambayo ameiweka leo tarehe 12 mwezi wa kwanza, akiwa ameweka hiyo nyumba ambayo iliwekwa na dalali kiongozi ambayo ilikuwa inapangishwa, akisema house for rent. Ilikuwa inapangishwa kwa $1,500 kwa mwezi, ambayo ipo Mbezi Beach. Kwa hiyo haya ndio maelezo ambayo ameandika. Sinaga sababu ya kutoa habari za uongo, na ikitokea nimepewa habari isiyo na ukweli huwa natoa marekebisho. Nyumba ilikosa mpangaji kwa muda mrefu sababu ya hiyo bei. Kila mtu alikuwa anashindwa bei, mpaka walipopunguza bei ndo watu wakawa interested na Wasafi wakapanga. Sasa sijajua ilipunguzwa hadi kiasi gani. Kuna mteja aliipenda ndo akachukua screenshot ndo akanitumia sasa hivi, ila Wasafi walipopanga tu tangazo lilitolewa faster ili sijulikane ilikuwa ikitangazwa kupangwa. Kuna watu wameniuliza, je, nimeulizwa? Why nimeongea ukweli? Imebidi niongee sababu mashabiki wanakejeli wasanii wengine kwa mambo ya uongo. Kupangisha sio issue jamani, hata Vodacom, Airtel etc wanapangishaga. Tatizo ni WCB wanapoacha kusema hali halisi alafu wanawapa mashabiki wao silaha za kuwakejeli wasanii wengine. Ndio maana imebidi niweke rekodi sawa, maana wanawatukana wasanii wengine wakati hakuna nyumba iliyonunuliwa. Halafu acheni double standards. Wasanii wengine wakipanga mnawacheka wamepanga, ila wakipanga WCB mnasema ni maendeleo pia. Basi na wasanii wengine wakipanga mkubali ni maendeleo vile vile. Ujinga mtupu. Acheni kukejeli watu kwa mambo ya janja janja. Huyo dalali mwanamke ni tapeli tu. Nyumba hata haimuhusu, anatafuta kiki tu. Halafu hawa wenye hiyo peji ya dalali mwanamke kakake si ndio yule kaka fulani anayeshabikia WCB, utasema timu ya mpira. Alinichambaga siku zile, nimemsahau jina lake. Mshamba fulani hivi alinichambaga sana huyo shabiki wa WCB. Sasa nikacheki peji yake, alikuwaga na mpost sana na kumtagi huyu dalali mwanamke kama dada yake. Yaani huyo dalali mwanamke ni timu WCB, ila akazidisha utimu. Nyumba haimuhusu hata robo, matokeo yake ndo hajui hata ina vyumba vingapi ndani, eti vyumba 6. Narudia tena, hongereni WCB kupanga huo mjengo, sio kazi ndogo, is a step forward. Ila rekodi inabidi ziwekwe sawa. Kuna watu kuna tofauti kubwa kati ya kusema ukweli na chuki. Go figure. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kiandika Mange Kimambi na akaweka hizi screenshot za hiyo nyumba ambayo WCB wanaitumia kama headquarter. Kutakuwa kuna Wasafi TV humo, kutakuwa kuna radio studio pia, studio yao itakuwa humo ndani pia. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz leo pia naye ameshare picha hii ambayo inamuonyesha akiwa katika mnara mrefu na akaandika what a busy day, hashtag mnarani. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie sisi pamoja nawe mwaka 2018 uwe mwaka mwema na wa mafanikio, tuseme amen. Yuko na Harmonize hapa. Ni mnara ambao bila shaka watu wameassociate na zile taarifa zake kwamba anafungua television pamoja na radio. Pengine huu ndio unaweza kawa ni mnara wao. Pengine ni kitu ambacho kitakuja very soon. Mwanzoni nilidhani labda ni mipango tu, lakini huenda kwa hizi picha ambazo naziweka hapa labda ni kitu ambacho kitafanyika very soon. So hayo ndio ambayo yamejiri leo. Subscribe kwenye channel hii ya Essence ili kupata taarifa nyingi zaidi.